Bado hatujamaliza sifa, unakala chini ya hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tumwambie hakuna kufanana na yeye. Amen. Hakuna wa kufanana na Yesu. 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 Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Yesu kama watu waliumbwa ni huyu mmoja mwenye anakula kila mtu, hana wasiwasi na sisi, anatuamini kwa kazi yake. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Baba. Hakuna wa kufanana na yeye. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu. Yeye anaweza. Yeye anaponya. Yesu. Abariki Yesu. Yeye anasuluhisha mambo. Abariki. Yeye anaweza. Yesu. Yesu anaokoa. Yesu. Yeye anaokoa watu. Jina la Yesu, jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la nguvu. Jina la Yesu, jina la
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda huu naona tumecheza, sasa tumefikia muda mzuri wa kukokota Roho wa Bwana ndani yako.
Ni mangapi amefanya Mungu juu yako? Ni mangapi ambayo umeshindwa kufanya, lakini yeye anaendelea kukupatia uzima. Ni mangapi unayaona, lakini unashindwa kupata suluhisho, lakini yeye yuko pamoja nawe. Ulisema hakuna mbinguni, hivi leo nakuita nisikie.
Achilie kamwe. Tunaamini utakuwa pamoja nasi.
Asante Mungu.
Tunaomba na tunaamini kwa kuwa wewe ndio msaada na nguvu yetu.
Asante Bwana kwa sababu kila mmoja ambaye ameweza kujisikia ya kwamba anazungumza na wewe ameweza kutoa sauti yake mbele zako.
Asante Yesu. Asante Jemadari.
Baba, tunakushukuru kwa sauti zote ambazo Mungu wetu zimeweza kutoka na kukufikia wewe kwa ajili ya kukuabudu.
Asante Yesu.
Baba, tunaendelea mfalme wa ajabu kuliinua jina lako kwa sababu hakuna jina lingine, ni jina la Yesu Kristo ambalo litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kazi kubwa hapo Golgotha. Yesu ukafanya kazi kubwa ambapo Mungu wetu imetufanya sisi kuwa hivi tulivyo. Baba, ndiposa tunakuja mbele zako katika hali zote kama wanadamu, tunayo mapungufu, hatukamiliki kama vile ulivyo wewe, lakini kwa neema yako tunaendelea kuishi, kwa neema yako natukubali Mungu wetu. Ndiposa hata Bwana, maombi haya ambayo tunayotoa mbele zako, maombi ya maabudu Mungu Baba, uyapokee, kwa sababu wana wako wamekuja kwako na wamenyenyekea wakitambua ya kwamba astahili kuabudiwa ni wewe peke yako. Basi pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, kwa sababu vinakustahili wewe. Tunapo Bwana, endelea na ibada hili, acha utuonekanie katika kila kipindi Bwana Yesu, tukiamini hivyo ya kwamba ulisema katikati yetu utakaa na katikati yetu utatembea. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, tuendelea kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana Praise and Worship kwa kazi kubwa mnazidi kumfanyia Mungu. Mubarikiwe zaidi. Ndio tumefika kipindi cha kujuana. Taenda kukaribisha Papa John Mambo, karibu kwa kukaribisha wageni. Mungu akubariki.
It's time now to welcome our visitors.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus, Church.
Nawapenda sana.
I love you so much.
Napenda kila mmoja wetu mahali hapa.
I love each one of you.
Nafikiri ninasema kwa moyo wa dhati sana.
I'm saying this with honest heart.
Basi ni Jumapili njema ambayo Mungu ametuwezesha sisi kuwa mahali hapa,
It's a good afternoon that God has blessed us to be here.
na ni vizuri kabisa kuweza kujua ndugu jamaa na marafiki ambao wametutembelea mchana wa leo.
And it would be good if we recognize our visitors today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tuondoe baridi. Leo ni siku yetu, Mungu katupendelea sisi kuwa mahali hapa.
It's our day, and God chose us to be here.
Si wengi ambao wamebahatika kufika katika maabudu ya leo.
It's not everyone that will be able to come today.
Kwa hiyo chukua nafasi yako ya kuweza kumwimbia Mungu, ya kuweza kumsifu Mungu.
So take this chance to praise your God.
Basi kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuwa mahali hapa, tungeomba kwa heshima ya Mungu ungeweza kusimama mahali ulipo.
If it's your first time to be amongst us, I will recommend in the name of Jesus to kindly stand.
Kama ni mara yako ya kwanza kuwa mahali. Asante.
If it's your first time,
Asante. Jisikie kusimama kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali.
if it's your first time, others
Mwingine umetaji wa pili asimame. Asante. Kuna mwingine?
can also stand. Is there any more people?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tumepata mgeni wetu mmoja. Kuna mwingine ambaye bado yuko chini.
We have only one visitor. Is any?
Basi bila kuponda muda, acha tuweze kujua.
Without wasting time, we'd like to know your name.
Nafikiri angepewa mic aweze kusema ni wapi ambapo anatoka na anasali wapi tuweze kufahamu.
Say where you are from and where you worship at.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peter, nimetokea New South Wales. Niko hapa Melbourne kimasomo, na asubuhi ya leo nimeongea na kaka Ekwa, akawa amenipigia simu akaniambia kwamba angependelea kwa siku ya leo nije kushiriki nanyi katika ibada ya leo.
Amen. Asante sana.
Na napenda sana kuwa nanyi hapa. Bwana Yesu awabariki sana.
Amen. Amen, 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 amen. Huyo kaka ambaye amemleta asimame tu muone. Ni nani?
The one who invited him will kindly.
Haleluya. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Thank you so much. God bless you.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Umefanya kazi nzuri.
You have done a good work.
Basi kuna wale ambao tayari walishafika hapa, lakini tuna muda mrefu sana.
We have those that have been away for a while.
Muda mrefu kidogo hatuko nao pamoja. Kwa heshima ya Mungu wangeweza kusimama nao tuwatambue.
They have not been around. By the reason of God, they will kindly stand as well.
Ninajua kuna watu ambao Wengi wanafikaga hapa, lakini kuna muda wamepotea.
I know we have those that don't come often, so kindly stand.
Wangeweza kusimama. Asante, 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 asante.
Thank you so much. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Hebu mpe maiki, huyu ni mzee wetu wa jiji, aweze kujitambulisha, atuambie. Karibu sana. Wengine hawakufahamu. Hebu geukia kabisa kwenye kwa watu.
Abajanji bulunge
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
linunge ushina nijukuchwa Malike
Kwa jina lake anaitwa Malike.
ini yelongozi ya ababondo ano
Yeye ni kama kiongozi wa community ya Wabembe hapa.
lono soko nabana poshi ni uleyana
Na leo alikuwa na kiu ya kufika mahali hapa.
naikanishile walo wale
Na nafikiri yeye alikuwa wa kwanza kufika hapa.
alibo wasubiri muolo nyuma nani
Nyinyi wote naamini kwamba amefika nyuma yake.
lakini sote na bana poshi
Amen, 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 amen.
tangu nasakila hano
Tangu alipotoka hapa
shina ingira lubunga lunga
hajawahi kuingia katika jengo lingine la kuabudu mahali popote pale.
yani nile ongo kujiba
Ndani yake anasema uvivu ni mwingi sana.
obibi kumangona ingejini
Anaomba wewe uweze kumwombea.
na kanisa lakini
Yeye anapenda sana kanisa.
na vifaa vya kanisa lakini nina
Na anaonyesha kabisa na Bible yake au Biblia yake hapa kwamba anapenda kanisa sana. Pigeni makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen.
bo ile ni kwa kanisa mukutuni na kanisa mukuna bakaloleni
Asante sana. Kanisa ambayo mnamwombea na kanisa ambayo mnaombea vijana ambao wako katika ndani ya kanisa.
umbakabano iboda acha maisha halo
Kwa sababu hawa ndio watafanya kazi ya Mungu kesho.
na chule tule mu
Sisi hivi tunakwenda.
na babu ikunda kanisa
Na hawa ndio watakaoshika jengo au kanisa.
bije ni wolo bonga lweta bibi
Nafikiri kama kanisa itafanya hivyo.
obivyo nashukuru sana bibano mbele ndunge
Nashukuru sana kwa mbele yenu.
bivyo nokelele bane.
Karibu tena.
Ataendelea kuwaombea na sisi. Amen, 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 amen. Ndugu Malike, sisi tunakupenda sana.
We love you so much.
Na unakuaga wakati unapoongea unaongea kwa kweli maneno mazuri sana.
And every time you talk, you speak good words.
Unajua mtu anajitoa ushahidi mwenyewe na Mungu naye anamshuhudia.
When they testify, and that's how God blesses them.
Maneno yako Mungu akubariki, na tutafanya kazi pale Mungu atakapotuwezesha.
May God bless you. And we'll keep working together when God helps us.
Unajua matatizo, mazingira ya hii Australia kwa kweli ni ngumu wakati mwingine kuelewa, lakini unahitajika kabisa kutembelewa, ni kweli sana.
This environment here, it's a bit hard, but you should be visited most times.
Mungu akubariki sana ndugu.
God bless you so much.
Basi tuwapigie makofi kwanza hao.
Let's clap for them.
Lakini ningeomba tusimame tusalimiane sisi sasa.
I request us to stand to
Wale wabishaji wale watupatie wimbo. Hii ni kipindi changu cha kukaribisha wageni. Sasa naomba tusimame sisi wote.
It's my time to welcome our visitors. So request let's clap.
Hebu njooni mlete wimbo watu wa sifa na maabudu. Tusalimiane.
Give us a song
Tuna wiki nzima tuonane. Lazima tusalimiane. Fanyeni haraka. Wimbo wa kuchangamka. Fanyia Mungu kazi ndiyo siku mtumikie Mungu
Mungu awabariki.
Welcome so much, our visitors, and God bless you.
Tunafika kipindi cha kusikia mahubiri ya kwanza.
It's a time to listen to the first preaching.
Nimepata kikaratasi kwamba watoto wako tayari,
I've got a message that the children are not ready to sing today.
hivyo karibu bendi kwa wimbo moja,
So welcome Salvation Band for one song.
Gloria kwa ya nyimbo mbili, ujumbe kwa ya wimbo moja.
Gloria Choir for two songs. Ujumbe Choir one song.
Karibuni na Mungu awabariki.
Welcome and God bless you all.
Asante sana kanisa la Bwana, karibuni nyote na Mungu aweze kuwabariki. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Karibu sana wageni wetu na Mungu awabariki.
Welcome so much, our visitors, and God bless you.
Tunafika kipindi cha kusikia mahubiri ya kwanza.
It's a time to listen to the first preaching.
Nimepata kikaratasi kwamba watoto wako tayari,
I've got a message that the children are not ready to sing today.
hivyo karibu bendi kwa wimbo moja,
So welcome Salvation Band for one song.
Gloria kwa ya nyimbo mbili, ujumbe kwa ya wimbo moja.
Gloria Choir for two songs. Ujumbe Choir one song.
Karibuni na Mungu awabariki.
Welcome and God bless you all.
Nijua kwa majina naitwa Arjanri na wengine wananijua kama vile Elizabeth.
Some know me as Elizabeth.
Basi nakwenda kumshukuru mchungaji
I'd like to thank the pastor
pamoja na kamati yake yote nzima
for the whole committee
ambao wamependelea siku ya leo niwe mbele zenu.
to see it's worth me to stand before you today.
Nakwenda kushukuru na wewe ambaye
I'd like to thank even you
utakubali Bwana Yesu akufungie masikio ya kiroho usikie neno la leo.
to allow Christ to open your ears that you may hear the sermon of today.
Kichwa chetu cha neno jioni ya leo,
But today's theme of our sermon,
sababu ambazo zinazosababisha Mkristo kurudi nyuma katika imani yake.
reasons that can make you fall in your faith.
Tuombe.
Let's pray.
Bwana Yesu, tayari nimefika mbele ya kanisa lako. Mimi mwenyewe sitaweza bila kuwezeshwa na wewe. Kusudi ya neno hii umetaka ilishwe kanisa lako siku ya leo, upate kufungua kila Mkristo aliye mahali hapa masikio ya kiroho apate kusikia lile ambalo umekusudia mchana jioni ya leo. Natumaini ya kwamba utaonekana na utayatenda sawasawa na mapenzi yako. Amen.
Amen.
Kurudi nyuma ni nini?
What is to backslide?
Kurudi nyuma ni kama vile Mkristo au mtu anataka kuianzisha safari fulani,
It's like a Christian, any person, they want to start a journey,
kisha anafika mahali
but they get somewhere,
anapata dharuba
they get an urgency
inamsababisha arudi nyuma.
that makes them fall back.
Hiyo ndio maana ya kurudi nyuma.
That's the meaning of falling back or backsliding.
Ni kama vile leo Wakristo wengi
It's like today, Christians,
tunarudi nyuma katika imani yetu
we fall in our faith
kwa sababu kuna mambo mengi yanayosababisha turudi nyuma.
because there's so many things that makes us fall back.
Lakini jioni ya leo tutakwenda kuviona vipengele visaba
But today, we're going to look at 7 articles
ambavyo vinasababisha Wakristo wengi kurudi nyuma katika.
that can make Christians backslide.
Jambo letu la kwanza linalomrudisha Mkristo nyuma katika imani yake ni maisha.
The very first thing that can make you backslide in your faith, it is life.
Na msii msomaji wa leo
Go to our reader, one of our readers,
atusomee kitabu cha Mathayo sura yake ya 6 mstari mdogo 31 hadi 32.
for us Matthew chapter 6, 31 to 32.
Tusome Mathayo 6 31 mpaka 32, nasema: msisumbuke basi mkisema, tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Amen.
Amen.
Maisha yanawafanya watu wengi leo
Life makes people today
warudi nyuma katika wokovu.
to go to backslide in the salvation.
Kwa maana mwanadamu anapokuwa na maisha mazuri
Because a human, when you're living a good life, they love God.
anampenda Mungu, na mwingine anaweza kuwa na maisha mazuri na simpende.
Others can have good life but don't love God.
Hasa hasa anapokuwa na maisha mabaya anakuwa kabisa mpendi Mungu.
Especially when you are struggling, they don't love God anymore.
Unajikuta mtu anaweza kaomba
You see people praying, God to bless them.
Mungu ambariki, Mungu ambariki, kisha baada ya kubarikiwa anasahau mapatano yote amepatana na Bwana.
God to bless them. But after being blessed, they forget the vows they made before the Lord.
Anakuwa mtu mwenye kulewa na zile baraka alizoziomba.
They just become drunk of the blessings they have.
Mambo ya maombi usimwambie, mambo ya kwenda kanisani usimwambie.
They don't pray anymore. Don't go to church anymore.
Anakuwa mtu mwenye masababu, anakuwa mtu mwenye kulewa na zile baraka amezililia,
They just become a person of reasons and blaming. They start getting drunk of their blessings.
analewalewa na zile baraka zake.
They keep on wondering with their blessings.
Kuomba usimwambie, kumtafuta tena uso wa Mungu usimwambie.
They don't pray anymore. To seek the face of God, they don't go anymore.
Mara moja unamkuta mtu huyo amerudi nyuma katika wokovu wake, amerudi nyuma katika imani yake bila kutarajia, kwa maana Maisha yake kuwa mbele na kila kitu, kwa maana ameyatia maisha yake mbele kushinda huduma zote za
And again, you find these people, they backslide in salvation. They backslide in their faith without even having hope. Because they are putting their life ahead of everything. Because they put their life in front of everything.
Bwana Yesu atuwezeshe.
Praise Jesus. May God have mercy on us.
Tunaenda kuona jambo letu la pili linalomrudisha mtu nyuma katika imani yake ni familia.
Our second thing that can make us backslide in your faith.
Mpendwa, twende kusoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 mstari mdogo wa 36.
Family. Family. Let's go to Matthew chapter 10 and verse 36. Chapter 10 and verse 36.
Neno linasema, na adui za mtu ni yule, sorry, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Amen.
Amen. Familia inaweza kumrudisha mtu nyuma,
Family can make you backslide,
kama vile tunavyojua
as the way we know.
mke au mume anaweza kumrudisha mwenzio nyuma katika safari.
Husband or wife can make the other partner fall.
Kama vile tunavyojua kuoa mbaya au kuolewa vibaya inaweza kukusababisha wewe urudi nyuma katika imani yako.
As we know, to marry wrongly and to be married wrongly, it can make you backsliding in your faith.
Kwa maana unakuta ulipokuwa ungali unachumbia binti,
Because you know when you're still
ulipokuwa unamchumbia
hey. Kuna neno zinatumika vibaya kwa hiyo kitu. Haya. When you're still looking for a spouse,
binti huyo ameficha ficha vimakucha fulani,
the sister is hiding her nails,
ukafurahia kabisa, ukakosomea pesa zako zote kumwoa binti huyo, kisha kumtia ndani ya ndoa.
and you feel she's a nice one. And you spend your money on this girl. After bringing her in the house,
Ghafla mwanamke huyo
unfortunately things happen.
anazionyesha tabia ambazo wewe hukuzoea kwenye uchumba wenu, anazionyesha tabia ambazo hukutarajia kutoka kwake.
She unveiled the real person now. She became the real person now.
Basi unajikuta
And now you find,
katika muda wote unakuwa mtu mwenye manunguniko, unakuwa mtu mwenye kusononeka, unakuwa hauna amani ndani mwako, unakuwa mtu mwenye kujutia baraka hiyo Mungu amekupatia.
for all this time, you become a person of sorrow. You know, a person of pain. There's no peace in your heart. You start regretting why you get this.
Muda wa kutafuta uso wa Bwana unakuwa hauna, mpendwa.
Instead of looking for the face of God, instead of seeking God, you have no time anymore.
Muda wa kuzungumza na Mungu unakuwa hauna kabisa, kwa maana unakuwa unajutia mke wako uliyemchagua mwenyewe.
No time to talk to God anymore. There's no time anymore. Because you are regretting the wife you looked for.
Unaweza kuwa msichana
Can be a good sister.
unapendana na mvulana, anakuficha ficha vitabia fulani, ukakubali kuingia naye katika ndoa.
You are partnering with a young man. He's hiding some behaviors. And you go into marriage with him.
Baada ya kuingia naye katika ndoa, ghafla mwanaume huyo anaanza kukuonyesha tabia za ulikuwa
When you go into marriage with him, suddenly you become the real man.
anakuwa mwenye kukupiga, anakuwa mwenye kurudi nyuma kunyumba, anakuwa mlevi, anakuwa na matabia tabia fulani zisizostahili.
He starts beating you up. He starts coming home late. Become a drunkard. Some behaviors that not even bring him praises.
Moyo wako unakuwa wenye kunungunika, unajikuta nafsi yako haina amani muda wote, hata muda mmoja wa kuketi mahali uzungumze na Bwana unakuwa hauna tena muda, kwa maana nafsi yako inakuwa yenye manunguniko mara kwa mara.
Your heart becomes of sorrow. You find your heart has no peace anymore. And time to see God you don't have anymore. There's no more time for you with God. Because your heart, it's in much pain and sorrow.
Watoto wetu tunaowazaa wanaweza kuwa jaribu kwetu la kusababisha kuturudisha nyuma.
Our children that we bear, our children can become the challenge that we have in our life to make us fall.
Unajikuta umemlea mtoto wako kwa shida kubwa sana, unapotarajia sasa amekuwa mahala kusaidia, ndio mtoto huyo anaharibika kabisa, anakuwa ni mlevi, anakuwa asikii.
You take care of your child in a lot of pain. When they become grown up, you think they're going to help you and they become not useful. They become drunkards. They don't hear you anymore.
Mara kwa mara unasikia mara amefungwa, mara ameyafanya haya, mara ameharibisha hivi.
Maybe they are gone captive. They have done all these criminal offenses. They have destroyed all this.
Moyo wako unakuwa hauna furaha, moyo wako unakuwa hauna amani, kwa maana kama moyo wetu hauna amani, kama nafsi yetu haina furaha, hatuwezi kutafuta uso wa Bwana kwa kweli, hatuwezi kutafuta uso wa Bwana kwa haki na ukweli.
Your heart becomes too much pain in it. And you're not peaceful anymore. Because if our hearts are not peaceful, if our hearts are not peaceful, we can't seek the face of God for sure. We can't seek the face of God for sure.
Unajikuta mara moja umerudi nyuma katika imani yako bila kutarajia.
You find yourself, you backslide in your faith without even expecting.
Hata wazazi wetu wanaotulea
Even our parents that take care of us,
Mzazi wako anaweza kuwa jaribu kwako
your parent can become a challenge to you
na akasababisha wewe upate kurudi nyuma.
and become the reason for you to backslide.
Kuna mambo mengine wazazi kama wazazi tunayafanya kwa watoto wetu, hatuoni madhara kama hapo yanampeleka watoto wetu wapi.
There are things that even our parents, we are doing to our children. We don't look at the consequences after.
Tunazifanya vitu kama vile wazazi, tunakuja kukuta mioyo ya watoto wetu hapo kesho tumeipeleka mahali pa.
We're just doing things as parents, and we find our children, tomorrow we're taking them into a wrong spot.
Unasababisha mtoto wako kurudi nyuma katika imani, kuvunjika katika imani yake.
You are leading them to backslide and then fall back in their faith. To fall in their faith.
Bwana Yesu atuhurumie na Bwana Yesu atusaidie sana.
May God have mercy on us. May God help us for sure.
Jambo letu la tatu linalomrudisha mtu nyuma katika imani yake ni rafiki.
Our third article, what makes you backslide in your faith? Friends.
Tusome katika kitabu cha
We go to Micah
Mika mstari wa 7, sura yake ya 7 mstari mdogo wa 5.
chapter 7 and verse 5. Micah chapter 7 and verse 5.
Tusome Mika 7 mstari wa 5 unasema, msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Amen.
Amen. Rafiki ni mtu mzuri, tena ni mtu mwema, anafaa sana katika safari yetu, lakini inatubidi tuchunguze mwenendo wake, matendo yake, maneno yake,
Our friend is a good person, and they are good people. They are useful in our work. But you must take care of these friends, their actions, their words.
kwa maana unapokuwa na rafiki mbaya
Because when you have wrong friends,
anaweza kukukataza hata kutokuwa naenda kanisani,
can lead you not even to come to church,
anaweza kukukataza hata kuwa anatolea Mungu sadaka,
can lead even not even to serve God and to give the offerings,
anaweza kuwa na kuonyesha mambo yote ya kanisa, mambo yote ya kiroho ni mabaya tu kwake yeye.
can make you know that the church, everything about the church, spiritual things are wrong to this person.
Basi bila kutarajia,
And unfortunately,
usipokuwa imara vizuri vizuri,
if you are not firm in your faith,
unaweza kujikuta rafiki yako amesababisha wewe kurudi nyuma
you can find your friend lead you into backsliding
katika imani yako bila kutarajia.
in your faith without expecting.
Tusome katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
Let's go to 1 Corinthians
sura yake ya 15
chapter 15
mstari mdogo wa 33.
and verse 33.
Biblia inasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Amen.
Kwa maana unapokuwa na rafiki mbaya
If you have a wrong friend,
mwenye maneno mabaya mara kwa mara,
the one that speaks ill words,
unaweza ukamkuta rafiki yako kila muda yote ni wa kuona tu watu mabaya yao.
you can find your friend. They are only good speaking about the wrong things about other people.
Mara kwambia huyu kiongozi hastahili ifai, huyu kiongozi hafai mahali hapa, huyu kiongozi anafanya hivi.
This leader is not useful here. This leader is not useful here. This leader is not useful here.
Mara kuonesha ubaya wa mchungaji, mchungaji hivi, mchungaji kafanya hivi.
Will they show you how pastor is not good? The pastor like this. The pastor has done this.
Yaani muda wote rafiki wako huyo hana mazuri kabisa.
Every time your friend never speaks good words.
Lakini siku ya leo unajikuta Wakristo wengi tunakuwa na warafiki hata 10, na wote hawa hakuna hata rafiki anayekusaidia hii safari ya kwenda.
But today's Christians, we have even 10 friends. And none of them is helping you to go to heaven.
Unategemea umoja ndio kukuita kwambie mali usutwa fulani hivi,
You find someone very quick to give you some gossip.
unategemea mwingine ndio kukuita kukuambia fasi fulani kuna party,
Someone is going to tell you where there's some party this weekend.
unategemea mwingine ndio kukuambia fasi fulani kuna mabwate, kuna machumba.
Someone said there's some clubs to go tonight.
Ndio maisha ya warafiki zako, ndio maisha unategemea ya warafiki zako.
That's the life of the friend that you have. That's the life you have with your friends.
Mpendwa, kwa makini sana na mtu anayeitwa rafiki,
Be very keen of these friends you have.
kwa maana usipokuwa makini na usipokuwa imara, rafiki wako mbaya anaweza kukurudisha nyuma, anaweza kasababisha anguko lako la wokovu.
If you're not keen with them, if you're not firm in your faith, your friend can make you backslide, can make you fall in your faith.
Tunaendelea, tunaenda jambo lingine la nne.
We proceed. The fourth Thing that can make you fall,
linalomfanya mtu kurudi nyuma katika imani yake ni magonjwa.
in your faith, Sicknesses.
Magonjwa yanawafanya watu wengi
Sicknesses can make people
warudi nyuma katika imani yao, hasa hasa tunapokuwa na magonjwa sugu.
to backslide in their faith. Especially when we have this the chronic diseases.
Magonjwa sugu. Unaweza ukajikuta unarudi nyuma katika imani yako, kwa sababu mwili huu wa udongo, mpendwa, tunaovaa, unapokuwa na hitilafu yoyote ile,
You can find yourself, you backslide in your faith because the flesh that you have, when you have some chronic diseases,
unapokuwa na maumivu wowote ile,
when you have some particular pain,
hauwezi kwa kabisa na muda wa kutafuta uso wa Bwana.
it's hard to focus on God.
Juu muda wote utakuwa ni wewe wenye kulalamika maumivu,
Because every time you be complaining of the pain you go through, the pain like this.
maumivu hivi. Unapojigeuza maumivu, unaposhimama maumivu, unapotembea maumivu, muda wote wa kutafuta uso wa Bwana unakuwa hauna.
When you turn, you see the pain. When you stand, you see there's pain. When you walk, there's pain. The time to see the face of God, you don't have that time.
Unapopatia mlango wa magonjwa kukuonesha kwamba utaweza tena,
If you open the door of sickness and see that you can't succeed,
na magonjwa kabisa yakakuonesha hapa utaweza tena,
and the sickness is showing that you can't succeed anymore,
unaweza kurudi nyuma katika imani yako.
you backslide in your faith.
Unaweza kupotoka kabisa ndani ya imani yako.
You backslide in your faith.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise Jesus.
Jambo letu la tano
The fifth thing that can make
linamfanya mtu kurudi nyuma katika imani yake
you fall and backslide,
ni anasa za dunia,
the worldly desires, the sins of this world.
yaani dhambi. Tusome katika kitabu cha Timotheo wa pili sura yake ya 4 mstari mdogo wa 9 hadi 10.
Let's go to 2 Timothy chapter 4, verse 9 to 10.
Tusome Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 9 hadi 10 unasema, jitahidi kuja kwangu upesi, maana Dema aliniacha akiupenda ulimwengu huu wa sasa, akasafiri kwenda Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia, Tito amekwenda Dalmatia. Amen.
Amen. Anasa za dunia
The worldly wickedness is the one
zinaweza kukusababisha wewe kurudi nyuma katika wokovu wako.
can make you to backslide in your faith.
Kwa maana Dema
Because Demas
alikuwa mtu mzuri, mtumishi mzuri sana, lakini baada ya kufika Wathesalonike,
is a very good servant of God. But when he went to Thessalonians,
mji mwenye kujaa anasa,
a city of wickedness,
kamfanya Dema arudi nyuma.
it made him backslide.
Ni kama vile watu wengi leo walipokuwa Afrika walikuwa watumishi wazuri sana, walikuwa waimbaji wazuri sana, walikuwa wahubiri wazuri sana, lakini baada ya kufika ndani ya mji huu, ndani ya kufika ndani ya mji huu, wamesahau kabisa, wamepotoka kabisa.
It's like people today, when they're in Africa, they are very good servants of God. They are very good singers. They are good preachers. But after coming to Australia, after coming to this land, they forgot and they are lost.
Watu wengi wamekuwa kama vile Dema bila kujua.
People have become like Demas here.
Tumebakia ni watu wa masababu sababu.
We become people of reasons, every time reasons.
Zile kazi zote za Mungu tulizokuwa tunazifanya Afrika,
Whatever we did for Christ back in Africa,
hapa tulipofika tumewakilia tu ni masababu sababu.
when we come here, we just have excuses every time.
Na ukitaka kumjua Mkristo wa kweli aliyeokoka,
If you want to know a real Christian who is saved,
mpatie vitu vitatu ndani mwake.
give them three things.
Jambo la kwanza, Mkristo huyo mpime, umpatie pesa,
The first thing is Christian, give them wealth.
kwa maana pesa na mwanadamu aliyekuwa mvuguvugu
Because any human who is not firm, cool warm, you will know them when they have money.
utamjua mara moja. Unapompatia ndugu yako wowote ule pesa,
When you give your brother money,
unapomkopa kitu fulani,
or even when you give them a debt,
kama hajaokoka mtu huyo, Hizo pesa kesho zitawaletea shida na ugomvi mkubwa sana.
if they're not saved, That debt is going to bring fights and disagreement between the two of you.
Jambo la pili, ukitaka kumjua mtu aliyeokoka, mwekee mtu huyo mwanaume wala mwanamke aliye mtupu mbele ya macho yake,
The second thing, if you want to know someone is saved, born again, give this person a husband or a wife who is naked before them.
ndio utamtambua ya kwamba kabisa huyo mtu ameokoka wala hajaokoka.
If this person sees a naked person, will know if they are born again or
Yusufu
not. Joseph,
alimshinda mke wa Potifa,
he overcome Potiphar's wife
kwa maana Yusufu amejua thamani ya kitu ambacho alikuwa amebeba ndani mwake.
because Joseph, he knew what he's carrying.
Amejua sababu ya kitu anachobeba,
He knew that what is within him.
na ndio maana kukubali mke wa Potifa apate kumrudisha nyuma katika safari yake ya kwenda.
That's why he didn't accept Potiphar's wife to make him backslide.
Mke wa Potifa alimjaribu jaribu Yusufu, lakini kwa sababu ya Yusufu amejua thamani ya wokovu wake anayoipeleka, hakukubali kuanguka nyuma juu ya mke wa Potifa.
Potiphar's wife was trying, but because Joseph, he knew the reason, the purpose of his salvation, he didn't allow himself to fall before Potiphar's wife.
Lakini kwetu, je, Wakristo wa leo tunaweza kumshinda mke wa Potifa dunia ya leo?
What about Christians of today? How can you overcome Potiphar's wife?
Ni neno la kujiuliza mpendwa.
People of today, is it really accurate?
Jambo la tatu, ukitaka kumjua mtu aliyeokoka, mpe cheo.
The third thing, if you want to know someone is born again, for sure, give them a role, a position.
Wale Wakristo wanaofikiria kumtumikia Mungu ni mpaka vyeo kanisani.
Those who want to serve God until they have good position in the church.
Kwa maana unakuta Wakristo wa leo anapokuwa hana cheo chochote kile kanisani, yaani anajiona kama vile hajakamilika.
Because Christians of today, when there are nobody in the church, no position, they think they are not complete.
Na anapokuwa ndani ya kanisa
When they are in the church,
akieneza tu miezi misita, anaona hajapewa cheo chochote kile, bora ahame kanisa ingine.
when they stay for 6 months without any position, they have to leave this church.
Yaani wale Wakristo wenye kuhangaika hangaika makanisa,
They try and they wander from church to church.
baada ya kupewa cheo hicho, watu wengi wanapopewa hivi vyeo ndani ya kanisa wanasahau kama ni huduma za kumtumikia Mungu.
When they're given this position, when they're given these positions, they forget it's a service to God.
Wengine wanajiinua mara moja, wanakuwa sasa vile vyeo hivyo wana mishahara fulani wanayoipokea.
Others exalt themselves. They become like these positions, like they're getting some payroll.
Unasahau cheo hicho ulichokipewa ni ya kutumikia watu wa Mungu.
You forget the role they're given. It is for you to serve the people.
Haina budi ya wewe kujiinua juu ya cheo ulichokipewa, na haina budi ya wewe kukosa kumtumikia Mungu kwa sababu hauna cheo chochote kile kanisani.
It's not for you just to exalt yourself. It's not for you not to serve God because you have no position in the church.
Kwa maana cheo chochote mahali hapa, hakuna cheo ndugu mpendwa kitakachokufikisha mbinguni.
Because every position in the church, no position is going to get you to heaven.
Hakuna cheo chochote unachojivunia hapa chini ya jua kitakachokufungulia wewe mlango wa mbingu.
No position is going to get you to heaven, which is going to make you to go to heaven.
Mbingu ni matendo yako na mwenendo wako ndio itakutuma wewe kufika mbingu.
Heaven is for your acts and your ways. It leads you to heaven.
Sema amena.
Say amen.
Amena.
Amen.
Tunaenda jambo letu la sita
Our sixth thing that can make us forward,
linalomsababisha Mkristo kurudi nyuma ni majaribu.
that can make you backslide, there are temptations.
Tusome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 10
1 Corinthians chapter 10,
mstari wa 12 hadi 16.
12 up to 16.
Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 12 hadi 16 unasema, kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili mweze kustahimili. 14. Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, kwa ajili ya hayo wapenzi wa Mungu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majaribu ni nini?
What is temptation?
Majaribu ni vishawishi
Temptations are aspects
vyenye mvuto
that attract,
vinavyomfanya mtu hawe kwenye dhambi.
that can make you fall into sin.
Watu wengi hushindwa kuvumilia jaribu
Many people don't sustain the temptations
kwa sababu shetani huwaletea majaribu
because the devil, he brings temptations
ili wapate kurudi nyuma katika imani yao,
for them to fall and backslide.
wazishindwe kabisa kutumia mapenzi ya Mungu.
And they should not even serve God when they are facing this.
Imetupasa sisi wa Kristo tuwe watu wenye kusimama imara,
It's up to us Christians to be people that stand firm,
kwa maana jaribu ni ya kawaida kwa mwanadamu.
because temptations are normal for every human being.
Kwa maana jaribu kwa Mkristo ni mambo ya kawaida kabisa.
Because temptations are normal to every Christian.
Hauwezi ukajiamini wewe ni Mkristo uliokoka kabisa,
You can't be sure with yourself and say you are fully born again and you say, I have no temptation.
alafu ukaniambia hauna hata jaribu moja. Wakati umebatizwa kutoka ndani ya maji,
When you're baptized in water baptism,
ni ndio wakati ulizichokoza majaribu ya kupata.
that's the time you trigger all the temptations.
Unapokuwa unaitwa wewe ni Mkristo uliyekamilika, ni lazima na majaribu ya kufuata.
When you're being called a Christian, and temptations must follow you.
Kwa maana Bwana Yesu anaporuhusu mlango wa majaribu ya kufuata,
Because when Christ allows temptation to come on your way,
aweza akaruhusu jaribu linalokuwa juu ya imani yako.
he can't allow any temptation that you can't overcome above your faith.
Majaribu yote yanayotupata,
Whatever he gives unto us,
japokuwa kuna majaribu mengine yanapokuja, unayasikia kabisa yanakutingiza, unayasikia kabisa yanakuogopesha, unasikia kabisa haya hautaweza.
even if other temptations, when they come, you feel like they're going to shake your faith. You feel it's going to make you be frightened away. You feel like you can't sustain this.
Lakini nikufariji jioni ya leo, hakuna jaribu lolote litakalokupata na litakuwa juu ya imani yako.
But I'm telling you tonight, no temptation that's going to come on your life that is above your faith.
Unaposimamisha imani yako, hata paje jaribu la aina gani, ni lazima utalishinda.
When you stand firm in your faith, even if it becomes war, you are able to overcome.
Ni lazima utalishinda ndugu, kwa maana imani yetu sisi ipo juu ya kila aina yote ya majaribu yanayotupata.
You are able to overcome. Because our faith is above every temptation that we encounter.
Bwana Yesu atusaidie mpendwa.
May God have mercy on us.
Jambo letu la saba
The seventh reason that can make us fall,
linalosababisha mtu kurudi nyuma katika imani, linalosababisha mtu kurudi nyuma katika imani ni kukawia kwa ahadi.
that can make us fall in our faith, it is a promise that delays.
Mithali sura yake ya 13 mstari mdogo wa 12.
Proverbs and chapter 13 and verse 12.
Tusome.
Tusome Methali 13:12 nasema, kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huungua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Amen.
Amen.
Watu wengi leo wamerudi nyuma katika imani yao ni kwa sababu ya kukawia kwa maahadi zenye Bwana amewaahidia.
Most people today, they are backslidden in their faith because of delayed promises God has given them.
Kwa maana bila ushimami imara vizuri vizuri, unaweza kuvunjika moyo kwa kusubiri ahadi za Mungu.
If you don't stand firm in your faith, your heart can be broken.
Lakini Bwana Yesu anapoahidia kitu chochote,
But when Christ promises anything,
hata kishike miaka na miaka, kishike miezi na miezi, dakika na dakika, ni lazima kitu hicho kitatimia.
doesn't matter how long it takes, doesn't matter how many months, minutes per minute, He is able to fulfill it.
Kama sisi leo tuliokuwa mahali hapa, kama tuko ndani ya mji huu wa Australia, ni mmojawapo ya ahadi ya kila mtu Bwana alimwahidia.
Even us today here, if you're in Melbourne today in Australia, it's one of the promises God promised us.
Na hii ni moja kuonyesha kama anachoahidi, hata kikawieje, hata kikuchokesheje, ni lazima kitatimilika usipovunjika moyo.
God shows that whatever He promises, even if it delays, even if it takes longer, it must be fulfilled. If you don't faint heart.
Palikuwa dada mmoja huko Afrika.
There was a sister back in Africa.
Binti huyo alikuwa shakuwa binti wa kimakamu, yaani binti mkubwa kidogo kanisani.
She was already grown, already mature and grown in the church.
Na huduma yake kubwa aliyokuwa anaifanya ndani ya kanisa alikuwa ni shemashe.
And the ministry in the church, she was a good usher.
Basi binti huyo hitaji yake kubwa sana ilikuwa ni Mungu ampatie mume mwema.
And the main need was to get a good husband.
Kilio chake kikubwa kilikuwa Mungu amchagulie mume.
It's for her to get a good husband.
Basi siku moja Bwana Yesu akamwahidi
And one day, Christ promised her,
mbele ya mlango huyo,
for this door here,
usipovunjika moyo.
if you don't faint heart, waiting and doing waiting,
Ndio mwanadamu ambaye hakuchoka kuisubiri ahadi yake.
the one who didn't give up on their promise.
Mvulana huyo amejiandaa, ameshuka huko Afrika.
The young man prepared himself. He went to Africa.
Jumapili anajiandaa kuingia ndani ya kanisa lile.
Sunday, he prepared to go to church.
Dada ule na nani shemashe,
And this usher,
kila siku alikuwa ni mwenye kutumika kazi yake mpaka si ibada itaisha.
she used to make sure she's doing her job until the end of the service.
Lakini kwa sababu shetani
But because the devil,
anapokuwa anamtafuta mwanadamu mwenye anatingizika tingizika katika imani yake,
when you want to challenge anyone who's not firm in their faith,
siku hiyo dada huyo akajisikia ni mwenye kuchoka.
that day this sister was feeling very weak.
Ghafla akamtingiza dada mwingine pembeni, nisaidie mahali hapa hata dakika 5 tu nipate kupumzika, baadaye nitarudilia huduma yangu.
And even triggered another sister. Help me on this day, even 5 minutes only, that I can take a rest. And after, I'm going to continue my ministry.
Mwanadada ule akasimama ule mwingine, na hapo hapo kijana ule akafika ndani ya kanisa, akamkuta mwanadada ule akamkaribisha, akamuonesha kiti.
The other sister took the side. And the young man came in. And the sister welcomed the man and gave him the seat.
Mara moja kijana ule akasema, huyu ndio ahadi yangu Bwana Yesu ameniahidi.
And afterward, the young man said, this is the one God has promised for me.
Zilipoendelea mpaka ule baada ya kanisa akamtafuta dada ule, wakafahamiana, wakaongea.
After church, the other church, and they get to know each other.
Baadaye wakaenda kwa mchungaji, akamwambia mchungaji, mimi nilimpenda binti fulani ndani ya kanisa yako.
And when the pastor, very quick and tic-tac, went to the pastor, and programs continued.
Mipango ya ndoa ikaanza, ndoa hiyo ikafungwa.
And there was marriage.
Walipokuwa kwenye ukumbi,
When they were doing in their courtship,
ile diskuru anapataka baba harusi ashukuru watu.
during a reception, when the parents come to give her,
Njoo kijana huyo akaanza kushukuru Mungu.
when the young man was giving a testimony, when he stayed for too long to look for a wife,
Isa alikuwa amesumbuka muda huo kumtafuta mwenza, na ahadi ya Bwana Yesu alimwahidia.
and God promised him,
Alipofika ya kwamba kusema Bwana akaniambia ukienda kanisa fulani utamkuta mdada mwashemashe ndani ya kanisa hili, na huyo huyo ndio mke wako.
and God told me, I'm going to this church. There's a sister who's an usher in this church, and she's your wife.
Watu wote kwenye ukumbi ndio watu kushtuka.
People are like, oh.
Kumbe hii ahadi ilikuwa ni ya binti fulani.
So it was for the other sister.
Huyu hapo hata shemasi.
This one wasn't even an usher.
Alikuwa shemasi miaka mingi ndani ya kanisa binti fulani.
She was just helping people this time
Kuvunjika, kupoteza imani yako kunaweza kusababisha urudishe nyuma ahadi zako na Mungu.
to give up and to give up on the promises. It can make God even delay.
Kunaweza kusababisha upoteze neema ya siku ya kubarikiwa kwako.
It can make you lack what you're supposed to have.
Siku ambayo unaweza ukajiita umechoka kwenda kwenye mazoezi.
The day you say you're so tired to go practices.
Siku ambayo unaweza ukasema nimechoka kuzifanya huduma zolipatana wewe na Mungu.
The day you say, I'm tired of serving God anymore.
Saa zingine ndiyo siku ilikuwa ya baraka kwako, Jumapili ya baraka.
Maybe it is the actual day for you to serve and to get God in your house.
Utajikuta umebakia mtu mwenye kumlaumulaumu Mungu, ahadi zake zimekaa.
You find you blaming God, blaming God everything.
Unafanya nini kwa kuzisubiri ahadi za wewe na Mungu?
What are you doing that you may see the promise of God?
Kitu gani unakifanya kwa kuzisubiri ahadi za wewe na Mungu?
How are you waiting for the promise of God?
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atuwezeshe.
May God help us for sure.
Ninapotizama nyakati tulizomo Mkristo,
If I look at the days of today,
ninapotizama nyakati ambazo tulimo ndani Mkristo, unapokuwa macho kiroho, ni nyakati zinatisha sana, ni nyakati zinaogopesha mno.
if I look at the current days, when you're very keen and spiritually awake, they are very challenging days. They are very challenging days, brother.
Sio nyakati tena za kukubali kurudi nyuma, sio nyakati tena za kukubali wewe Mkristo kurudi nyuma katika imani yako.
They are not days to go and backslide. They are not days to backslide anymore.
Usikubali urudi nyuma katika imani yako kwa sababu ya maisha mpendwa.
Don't allow yourself to backslide again in your faith because of life.
Maisha haya yatabakia tu kuwa maisha.
Life is still making life.
Hakuna siku utafanikisha kuyabadilisha maisha yako.
No day you can't change life.
Ndiyo maana usikubali maisha ya kupoteze kuiona.
So don't allow life to make you go wrong for God.
Usikubali juu ya maisha ikasababisha huduma ulizozitumika hapa chini ya jua ukakosa siku moja kumwona Bwana Yesu.
Don't allow life to make you stop serving God. To make you lack to see God.
Usikubali kurudi nyuma kwa juu ya familia yako mpendwa.
Don't accept to backslide because of your family.
Huko mbingu hakuna cha familia, huko mbingu hakuna cha mwanamke wa mtu wala mwanaume wa mtu.
In heaven there's no families. In heaven there's no somebody's wife, somebody's husband.
Huduma hizi tunazifanya, kila mtu atalipa sawasawa na Tunayoyafanya hapa, huduma hizi tunazozitumika mahali hapa, utapokelewa ni kila mtu kwa kichwa chake binafsi.
The ministry we're doing here, everyone One is going to be paid according to what they serve. Whatever you do here, you are going to be received accordingly.
Huko mbingu utapanda na mke wako, huko mbingu utapanda na mume wako, na usikubali ndani ya familia upate kuwa kikwazo cha kusababisha mwenzako kukosa mbingu.
You are going with the wife of them. You can't go with the husband there. Don't accept the family. Family is the reason for you not to go to heaven.
Usikubali uwe kikwazo cha kutuma mke wako kukosa mbingu.
Don't be the reason to make your wife not to go to heaven.
Usikubali uwe sababu ya kumtuma mume wako kukosa mbingu.
Don't be the reason.
Usikubali kuwa sababu ya kuwafanya wazazi wako wakose mbingu kwa ajili yako.
Don't be the reason for your parents not to go to heaven.
Usikubali mtoto wako kurudi nyuma kiimani kwa sababu ya wewe mzazi wake.
Don't make your child backslide because of you as a parent.
Usikubali kuipatia na nafasi familia.
Don't allow the family
Huko mbingu ni kila mtu anapapigania mwenyewe.
in heaven is between you and God.
Hautaienda na familia yako.
You won't with your family.
Usikubali kurudi nyuma katika imani kwa sababu ya rafiki.
Don't allow yourself to backslide in your faith because of your friends.
Hata mapacha waliozaliwa kwenye bebero moja, inafika mahali wanatengana.
Even twins, one day they are separated.
Rafiki uliyekutana naye ukubwani asisababishe wewe ukose mbingu.
The friend that you met here should not make you not to go to heaven.
Rafiki uliyekutana naye hapa chini ya jua asiwe sababu ya wewe kuikosa mbingu.
The friend you met here should be the reason to make you lack heaven.
Mpendwa uliyekuwa mahali hapa, nyakati hizi zinatisha sana.
Brothers is here. These are very challenging days.
Tumeshakuwa katika ulimwengu unaogopesha.
These are challenging days.
Utakapokuwa kiroho ukiutizama ulimwengu wa sasa umetisha.
The world today is challenging.
Tuko katika kabisa maandiko yanavyosema ni siku za mwisho.
We are in the last days.
Usikubali kurudi nyuma, mpendwa.
Don't let the devil to make you fall.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Usikubali kuachilia urudi nyuma kwa sababu ya magonjwa.
Don't allow yourself to fall again because of sicknesses.
Mwili huu tunaovaa ni mwili wa udongo.
The flesh you are holding is the flesh of man.
Kupata magonjwa ni kawaida.
It's just normal to be sick.
Usikubali magonjwa yapate kukurudisha wewe nyuma.
Don't allow sicknesses make you fall again.
Siku moja ukose kuiona ufalme wa mbingu kwa sababu ya magonjwa.
One day that you miss it because of sicknesses.
Siku moja huduma ulizotesekea duniani kuzitumika kwa sababu ya kutafuta mbingu, ukajikuta umekosa mbingu kwa sababu ya magonjwa.
Whatever you serve on earth, because of looking for heaven, you miss heaven because of sicknesses.
Usikubali kurudi nyuma katika imani yako kwa sababu ya anasa za dunia.
Don't accept to backslide again because of the world desires.
Kila siku kunazaliwa vitu vipya, kila siku kunazaliwa teknolojia mpya.
Every day there's a new thing. Every day we have a new thing.
Mambo ya dunia yatabakia mapya kila siku.
Things of this world are going to remain new.
Utakapoendelea kujifatanisha na mambo ya dunia, utajikuta umerudi nyuma katika imani yako.
When you continue living in the worldly things, you will backslide for sure.
Utajikuta huduma zote ulizozitumika, mipango yote ulio, ahadi zote ulizoahidiana na Mungu, mipango yote uliyotesekea hapa duniani, lakini mbingu kaikosa.
You find yourself everything you serve, every plans and promise God had for you, everything you did on earth, but you miss heaven.
Usikubali urudi nyuma kwa ajili ya dhambi zako.
Don't allow yourself to backslide.
Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya anasa za dunia.
Don't allow yourself to backslide because of the worldly desires.
Usikubali kurudi nyuma kwa sababu ya anasa za dunia.
Don't backslide because of worldly desires.
Usikubali kurudi nyuma, ndugu mpendwa, kwa sababu ya majaribu ya dunia hii.
Don't allow yourself to backslide because of the worldly things.
Majaribu ni kawaida kwa mwanadamu.
Temptations are normal.
Majaribu ni kawaida kwetu sisi.
Temptations are normal for life.
Usikubali majaribu yapate kukosesha wewe kuiona mbingu.
Don't allow temptations to make you miss heaven.
Usikubali majaribu yapate kukosesha kuona ufalme wa mbingu.
Don't allow temptations to make you miss heaven.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May Jesus help us.
Sema amen.
Say amen.
Mpendwa uliokuwa mahali hapa, usikubali kukawia kwa ahadi kukurudishe wewe nyuma, kwa maana Bwana Yesu ametuvumilia sana.
Brother that is here. Don't allow yourself to backslide because of delay in the promise. Because God has endured us.
Tulipokuwa dhambini, tulipokuwa matopeni, tulipokuwa wazinzi, tulipokuwa washarati, tulipokuwa walevi, tulipokuwa watetaji, tulipokuwa wanyang'anyi, Bwana Yesu alituvumilia ya kutosha.
When you're in sin, when you're in the mud, when you were sinners, when you were adulterers, when you were drunkards, when you were gossipers, when you were thieves, God endured us.
Amechoka na sisi, mara moja angetuua kabisa, lakini kwa sababu Bwana Yesu alitupenda, alituvumilia miaka ya kutosha, alituvumilia miezi ya kutosha, alituvumilia dakika za kutosha.
He didn't get tired of us for sure. But because Christ loved us, He endured with us. He endured with us. He really endured with us.
Kitu gani kinakukataza wewe kusubiri ahadi za Bwana?
What can make you give up on the faith of God?
Kama Bwana alikusubiria ulipokuwa umechafuka, sababu gani inaweza kusababisha wewe ushindwe kumvumilia mpendwa?
What's the reason for you to give up on God?
Nyakati tulizo ndani sio nyakati za kucheza chezesha imani yako tena.
The days of today. There are no days to be wavering around the ministry.
Tuko katika nyakati zinaogopesha Mkristo.
There are frustrating days we live.
Wewe kama Mkristo unapokuwa kabisa umesimama Imani yako ukatizama kwa macho yako ya kiroho, unaweza kuona ni nyakati unaogopesha mpendwa.
As a Christian, When you stand firm in your faith, if you look at it with your eyes, you see it's very threatening time.
Usikubali sababu yoyote ipate kukurudisha nyuma, sababu yoyote isipate kukurudisha nyuma.
Don't allow any reason to make you backslide. To make you backslide.
Tunazifanya huduma zote hizi kanisani ili siku moja tuone ufalme wa mbingu.
We are serving God every day. So one day we see God.
Tunateseka kwenda kwenye makwaya, kwenye mvua, kwenye jua, ni kwa sababu siku moja tumuone Mungu.
We travel places when it's raining, we go to quiet places. Because one day we see our God.
Tunateseka ndani ya huduma zote tunazozifanya, ni kwa sababu siku moja tuone ufalme wa mbingu.
We are facing a lot in our ministries. Because one day we want to see God.
Usikubali kuvunjika moyo mpendwa, usikubali kurudi nyuma katika imani yako, usikubali kurudi nyuma mpendwa.
Don't allow the devil to make you fall. Don't accept to backslide. Don't accept to backslide.
Wakati huu unaogopesha sana, nyakati hizi zinaogopesha.
These are threatening days. These are threatening days we are in.
Usikubali kabisa kurudi nyuma.
Don't accept to backslide.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise Jesus.
Ningekusii mahali ulipo tupate kushimama
I request you where you are. Let's all stand.
na tukimsihi mchungaji wetu, kwa maana hatutaweza kupigana safari hii,
We request our pastor. Because you can't fight this battle.
hatutaweza kushinda haya yote tusipokuwa na maombi mazito, tusipokuwa na mahali tunategemea, na hakuna pengine kama sio maombi.
You can't overcome all this if you don't pray. If you don't have somewhere we depend on, if it's not prayers.
Nyakati zenye tuko ndani zinaogopesha mno, nyakati zenye tuko ndani zinaogopesha sana.
We are in challenging days. We are in very challenging days.
Tunazidi kuomba kuwezeshwa.
We are praying for strength.
Basi neno hili iwe kwa muda kwenu jioni ya leo.
May this word be unto you and to you.
Mchungaji, karibu
And our apostle will come and pray for.
Basi Mungu wetu, hatutaweza kupata jibu kwako. Ni kila mmoja wetu Mungu, tunaposikia neno hili, acha tusaidie Bwana, kwa sababu maisha ambayo tuliomo, maisha ya dunia ni maisha ambayo ina changamoto nyingi, lakini zaidi ya yote kwetu sisi Wakristo, tukijaribiwa, tukiwa katika hali ya shida, Biblia inatuambia kwamba tuinue macho yetu mbinguni, tutazame yeye yule ambaye alianzisha na atakayetimiza. Huko ndiko kuliko na jibu letu, huko ndiko kuliko na kufarijiwa kwetu. Baba uliye juu ya mbingu zote, nisaidie Mungu kama mwanadamu, inapofika kipindi cha kuchoka, inapofika kipindi cha kushindwa, Baba niinue macho yangu mbinguni, maana huko ndiko kuliko msaada wangu, ndiko kuliko msaada wa kila mmoja wetu. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Acha neno lako Bwana lipate nafasi katika maisha yetu na ndani ya mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuendelea kuamini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa mhubiri wetu jamani. Mungu akubariki sana mama, ubarikiwe sana.
God bless you so much, and God bless you.
Siku nyingine upate kutupatia neno.
Next time may you get more words.
Karibu seke kwa matangazo.
Welcome our church secretary for the church announcements, and God bless you.
Na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise Jesus, church.
Furaha ipo?
Are we happy today?
Kama ipo, tusalimie tu jirani yako.
You can greet the person next to you.
Amina sana. Tangazo yetu ya kwanza, Yesu Kristo ni Bwana, tushangilie.
The first announcement is Jesus is Lord.
Asanteni sana.
Amen.
Tangazo yetu ya pili ni kwamba kikao ambacho kilitarajiwa kiwe cha kamati
The announcement that was for the leaders, church committee to have a meeting is not going to happen again.
hakitokuwepo tena. Haleluya.
Amen.
Tunawatangazia wahusika wafuatao.
We announce the following people.
Hawa ni wahusika wa vyombo.
They deal with the instruments.
Tafadhali mnaomba nyote kubaki baada ya ibada.
You are all requested to stay back after the service.
Hapa ni wapiga vyombo wote, wainstalateur
This is for all the instrumentalists and the ones that do installation,
na wazee wetu wawili
and also our church elders, two of them that lead the team.
wanaosimamia vyombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchungaji.
That's from our pastor.
Pia tunaendelea kuwakumbusha kwamba ripoti zote za maidara zinahitajika.
We also announced that all the church groups reports are needed.
Nikiona president wa Praise and Worship hapo pale, sijapata ripoti yake.
I see the president of Praise and Worship, but I haven't gotten the report.
Nikiangalia tena pia kwa vijana wako pale, sijapata ripoti yake.
And also the youth as well, I haven't gotten their report.
Kwa wababa sasa
And also of the fathers, they're just looking at me.
naona wananiangalia. Haleluya.
Amen.
Wamama ndo sijui mama yangu.
Our mothers as well.
Tafadhali tunahitaji ripoti zenu ili ziwekwe kwa pamoja.
Kindly, we are requesting for the reports to be put together.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Pia ni kwa masikitiko makubwa ambao tunawatangazia habari ya msiba.
And also, with so much agony, we announce about the death.
Ndugu yetu mshiriki wetu Venus,
Our own Venus,
baba yake mzazi ambaye ni Munga Chala amepatwa na msiba.
his own father has a funeral.
Kwa hiyo sisi kama mshiriki wa mwenzetu
As him being our own,
ni vyema pia hata uso zetu ziwe pale tukifarijiana.
it's good we show up at the house.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Usafi,
Cleanliness.
tuko na mama Kesia,
We have our Mom Kesia, Mama Alfo, our sister Deborah,
mama yetu Mama Alfo, tuko na Sister Deborah, Sister Honorina
and our sister Honorina, and our sister Mary.
na Sister Merveille. Ninyi ndio mtatusaidia kwa usafi leo.
They will help today with the cleaning.
Haleluya.
Amen.
Vijana pia wanatangaza wako na hike next week.
The youth announced that they have the hiking next week.
Na hakika hii ni habari ya vijana na wanayo.
I believe this is the announcement for all the youth and they know it.
Kama utakuwa na swali yoyote inabidi umuone jengo pale.
If you have any questions, meet Chengo there.
Bwana Yesu asifiwe. Tulioshiriki leo wakubwa walikuwa 96,
Total, the adults is 96.
watoto wetu 33,
Our children is 35.
mgeni wetu mmoja.
One visitor.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Jumla ni 130.
Total is 130.
Matoleo yetu sadaka ya kawaida
Normal offerings,
375.7.
370 point.
Sadaka yetu ya shukrani
Our Thanksgiving offerings, 50.
50. Cha kumi 200.
Tithes, 200.
Jumla ni 625.7.
Total is 627.
Tukiangalia hii tumeongeza 200 kwa wiki jana.
And this is above from what we had last week.
Si tumchapie Yesu Kristo makofi.
Let's clap to Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Basi kwa haya machache yawe kwetu sote.
For all this may be for me and for all us.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya.
Amen.
Kilichokuwa na mwanzo kina mwisho.
What has a beginning must have an end.
Tusimame tufunge ibada yetu kwa maombi.
Let's all kindly stand to close our service.
Karibu Papa Tresor, baba wa baraka. Treasurer unahitajika kubakia kwenye kikao. Karibu Papa Tresor kwa
Mungu uliye juu ya mbingu, tunasema asante kwa sababu tumekuita tulivyokuwa mahali hapa. Hakika tulivyoanza tumeona mkono wako katika vipindi vyote. Baba, ona ni muda mzuri, tunataka kuelekea manyumbani. Tunaalika presence yako iandamane pamoja nasi katika kutembeza. Bwana, kuwa dereva wetu nasi tuwe abiria. Wiki kesho tumeitangaza Bwana, ukaiwezeshe iwe wiki ya amani, iwe wiki ya baraka na utukufu wako uonekane. Ni jina lako Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Tutawanyike